Hello, karibu mtazamaji wa JIAJIRI TZ. Leo naenda kuonyesha jinsi gani ya kuweza kukata sabuni za magadi au sabuni za miche jinsi zinavyokuwa. Kwa naomba uangalie somo mwanzo hadi mwisho jinsi gani nitakavyokuwa, kwa maana jinsi inavyopaswa kukatwa sabuni zetu. Kwanza kabisa lazima uwe na mbao kama hiyo, kwa maana ushakuwa labda na modi yako ambayo ushaitengeneza. Kwa hiyo ukubwa wa miche ambayo ndio size ambayo mimi nilichagua vimbao hivyo, inategemea na eneo husika ambalo wewe upo, kwa maana unataka kufanyia kazi yako. Je, unapendelea miche ya ukubwa gani kulingana na bei jinsi unavyouza. Kuna miche mingine shilingi 1500, mingine 2500 hadi 3000. Kwa hiyo usiforce, sije katika soko lako kata miche 3000 wakati inayoenda kwa speed ni miche 2000 au 1500. Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa labda siku ya pili amni ya tatu ishafika, sabuni yako tayari una hakika imeshaganda kama hivyo. Hatua ambayo inafuata ni kuweza tu kuondoa ile moldi yako. Siku ya ambayo unaondoa unaweza kukuta maji maji pembeni humo, maji maji ambayo ni ya caustic ambayo tuseme kama iliongezeka tu kwa wewe yanakuwepo tu katika mchakato sabuni inapoganda, yale maji yanakuwa na tabia ya kuwasha ikikugusa, lakini sabuni haitaweza kuwasha. Kwa hiyo ukishakutana ukiona kama umegusa afu umewashwa, unaweza toka na maji ukaendelea na kazi kawaida. Na ni vyema ukavaa gloves je ikakusumbua sana. Kwa hiyo utaangalia hapo jinsi gani ya kuweza kukata sabuni yetu mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo twende pamoja, twende sawa, tuweze kuelewana na kuweza kufanya kazi pamoja. Na ni vyema ukaweka katika, kwa maana iwe mounted, kwa maana ile sehemu ambayo imeinuka kidogo. Kwa hiyo ndio inakuwa vizuri, labda ikiwa juu ya meza hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja sasa hivi tukaangalia jinsi gani ya kuweza kukata sabuni yetu. Ukishakuwa na vipande vyako kadhaa, vinaweza vikawa 10 au na zaidi, lakini visiwe chini ya 10, kwa maana kulingana na sabuni ama ukubwa wa sabuni inavyopaswa kuwa. Hapo unapaswa kulaza mbao zako, kwa maana unaanza kukata katika pande za mapana ya sabuni yako. Kwa maana tutatoa zile bapa, kwa maana utapanga mbao zako, vipande vyako vya mbao kama hivyo vilivyopangwa. Kwa maana hapo tumeanza tu kwa mapana kama unavyoona hivyo. Baadaye tutawekea alama, tutacholea kama unavyocholewa hapo. Kwa atakuwa anaweka kimoja kimoja na atacholea. Baadaye tutachukua uzi wetu na kuweza kufanya kazi. Hebu twende tuangalie jinsi gani ya kuweza kufanya. Kwa hapo ukiangalia vizuri, aliweka baada ya kupimia kule, nikaweka alama zangu zote chini mpaka juu.
Baada hapo nachukua uzi wangu naweza kuweka. Kwa hiyo itakuwa napandisha kadri ninavyoendelea, inategemea na pale nitakavyoamua. Kuna kule nyuma basi itabidi niweke kimbao ili kukandamiza kwa mbao ambayo inafuata. Kwa hapo namalizia upande mmoja, afu baadaye tutainua hilo bando letu la sabuni, litatekwa hivi, litainuka hivyo. Kwa hapo kinachofuata sasa hivi nitaweka mbao zangu hizo, kwa maana nitageuza sasa hivi. Kama mara ya kwanza ilikuwa kwa mapana, sasa hivi nitaweka kwa marefu yake, kwa maana nitabadilisha jinsi ya uwekaji wa mbao. Utaona jinsi gani ya kuweza kuweka hapo nitakavyoweka. Sio hivyo, hiyo ndio ambayo mara kwanza niliweka. Itabidi nitoke hivi hapo. Kwa namna jinsi nilivyoweka mara ya kwanza inakuwa tofauti na awamu nyingine, kwa maana ninapotafuta ile siku yangu ya miche kabisa, kwa hiyo inakuwa tofauti. Ila hizo mbao zangu nitapanga kama nilivyopanga mara ya kwanza na nitachorea, na ukataji ni ule ule. Kwa hapo kuna vitu viwili vya kuzingatia. Mbao yako itakuwa labda na mapana yake tuseme na kimo. Na kimo, hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa. Kwa maana utapangilia kila kitu hapo juu. Utachorea kama ilivyo kawaida na utachukua uzi utakata. Kule upande mwingine utakuwa naweka mbao. Ukishaweka mbao naweka uzi na kandamiza ule uzi, sije ikahang ule uzi wako kahang ikapoteza mwelekeo mzuri wa mche. Hapo sasa hivi ushacholea tayari. Kwa hiyo itakuwa tunafanya kama tulivyofanya mara ya kwanza. Kwa hapo tuangalie mwanzo hadi mwisho kama tulivyoangalia ile ya kwanza, jinsi gani ya kuweza kuvuta hata kamba yako ili mambo yaweze kukaa sawa.
Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts, When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad, I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I